Aliye mlinzi wa Israeli.
Ndio. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kwamba Biblia inasema yeye aliye mlinzi, yeye aliye mlinzi wa Israeli, ina maana yeye Mungu hatalala usingizi. Mungu sifa yake halali. Sasa kuna watu wanadai kwamba eti Yesu ni Mungu. Je, Yesu wewe ulilala au kulala? Yesu anasema ndiyo, mimi nililala, kwa maana hiyo mimi sio Mungu. 8:23 Mathayo.
8:23 Mathayo inasema akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Tulia baba. Biblia inasema Yesu alikuwa amelala usingizi, na Mungu sifa yake ni kwamba Mungu halali. Kwa hiyo kama Yesu kalala, ina maana Yesu sio Mungu. Kama Mungu, sikiliza huko mbele ilikuwaje tena, endelea.
Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Wakisemaje? Bwana Yesu.
Yesu akainuka akazikemea pepo na bahari ikatulia.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Alikuwa anataka kumwambia mpe huyo, sio hoja. Hakuna Mkristo. Mkristo akikaa tunaingia moja kwa moja huko huko. Sasa Yesu anaamshwa, alikuwa amelala, anaambiwa Bwana amka, tunaangamia. Sasa kama kweli huyu Mungu huyu, vipi Mungu amshe Bwana, tunazama, boti chombo kinazama, Mungu amka utuokoe. Inaingia akilini Waislamu hii. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kwamba Mungu halali, lakini Yesu kalala. Kwa maana hiyo kama Yesu kalala, Yesu sio nani Waislamu? Yesu sio Mungu. Ukisema Yesu Mungu, baada ya somo unakaa hapa unathibitisha kwa nini Yesu anaweza kuwa Mungu. Hoja ya pili, twende katika sifa ya pili ya Mungu katika Hosea 11 kitabu cha 9. Hosea 11:9.
Hosea 11:9 naifungua, inasema
Ndio. Inasemaje?
Hosea 11:9 inasema hivi. Najua hicho kitabu ni Old Testament.
Ndio.
Hosea 11:9
Tunaangalia sifa ya Mungu na sifa ya Yesu. Kama Yesu sifa zake zinaoana, kama Yesu sifa zake zinaoana na za Mungu, basi Yesu Mungu. Lakini kama Yesu sifa zake hazioani, marufuku kutangaza kwamba Yesu Mungu.
inasema sitatumia ukali wa hasira yangu,
Inasemaje? Mungu anasema hatatumia ukali wa hasira yake. Endelea.
sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu,
Kwa nini baba? Kwa maana yeye ni Mungu.
si mwanadamu mimi.
Tulia kabla hujaendelea. Biblia inasema kwamba Mungu hatatumia ukali wa hasira yake. Unaona, kwa kuwa yeye ni Mungu wala si mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Kwa maana nzima mimi na wewe hatuwezi tukawa sisi waungu bwana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa je, Yesu wewe una sifa gani? Wewe ni binadamu au sio binadamu? Timotheo wa pili 2:5.
Timotheo wa pili 2:5 naifungua, inasema hivi, inasema
Ndio. Inasemaje baba?
kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu
Ni nani huyo? Mwanadamu nani? Ndio.
Kristo Yesu.
Takbiri Waislamu. Kwa hivyo Mungu sio mwanadamu. Mungu hana sifa ya ubinadamu. Lakini Biblia inasema Yesu ni nani? Yesu ni mwanadamu. Kwa maana nzima, kama Yesu mwanadamu hawezi akawa Mungu. Wewe ni mwanadamu, mimi mwanadamu, Yesu naye mwanadamu. Kwa hivyo sisi sote hatuna sifa ya uungu. Tunaangalia sifa nyingine ya Mungu. Je, Yesu anayo au hana sifa hii? Naomba msomaji unisomee katika Hesabu 23:19. 23:19.
Inasema Hesabu 23:19, yani Numbers in English.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, Mungu si mtu Aseme uongo.
Mungu ndio baba. Maneno ndio hayo. Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu. We ni mtu na Yesu ni nani? Tutaangalia katika Biblia. Na mimi ni mtu. Je, Yesu we ni nani? Yesu anasemaje katika 8:40 kitabu cha Yohana? Wewe Yesu ni nani?
Yohana 8:40.
Ndio.
Mungu sio mtu, maana binadamu akiwa mtu lazima atayarisha siku moja tu ama siku mbili.
Ndio manake.
Yohana 8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu mtu mtu mtu.
Inasemaje? Lakini sasa tulia hapo hapo. Ndio manake. Chakuelewa babangu. Unaona, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Jamani, Yesu anajiita mtu. Wewe unasema Yesu ni Mungu. Andiko gani katika Biblia Yesu mwenyewe anadai kwamba yeye ni Mungu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mafundisho haya Waislamu ni mengi sana, ila tu tunamuuliza Yesu mwenyewe. Wewe Yesu, katika hii dunia kuna watu wanadai kwamba eti wewe ni Mungu, eti wewe ni kweli? Yesu anasema hapana, hao wamechanganyikiwa bwana. Katika 12:28 kitabu cha Mariko. Soma baba.
Marko 12:28 inasema, hapo mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, naye akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Sana sana.
Naye akamuuliza, katika amri zote
Akamuulizaje? Katika amri zote Bwana Yesu.
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu jamani anaulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, ipi?
ya kwanza ndiyo hii, ya kwanza ndiyo hii.
Ndiyo.
Sikiliza mzee, ya kwanza ndiyo hii.
Ndiyo.
Sikia ee Israeli,
Enyi Mayahudi sikieni.
Bwana Mungu wetu,
Yesu hajasema Bwana Mungu wenu. Amesema Bwana Mungu wetu. Endelea.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu wa Yesu na Mungu wa Israeli ni Mungu huyu mmoja. Yesu anasema Bwana Mungu wetu na Bwana Mungu wenu ni Bwana huyu Mungu mmoja peke yake. Kwa kumalizia, kaa mzee wangu kidogo hapo, usiogope.
Kaa mzee, utapata raha duniani. Kaa mzee, wewe ni mzee.
Kaa kidogo tu hapo, tutakupatia mic sasa hivi uongee.
Kaa mzee.
Ampatie Biblia some kidogo hapo. Mkaribishe mzee wetu inshallah. Kiti hicho hapo. Tunamalizia, tunaenda katika 20:17 kitabu cha Yohana. 20:17 kitabu cha Yohana. Yesu kwa kumalizia watangazia hawa watu, wewe ni nani? Soma baba.
20:17 Yohana inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Ndio. Yesu akajibu akasema, usinishike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Kwa nini baba? Ndio baba. Endelea. Yesu anasema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye.
naye ni Mungu wenu.
Sasa Yesu atakuwaje Mungu wa Islamu? Takbir. Yesu atakuwaje Mungu Bwana? Anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Unaona? Sasa vipi Yesu atakuwaga Mungu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wallahi Waislamu, hii mada ya tauhidi ni ndefu.
Mwalimu, ya mwisho mwalimu.
Asubiri kwanza kwa ajili ya muda tu, hiyo iweke pending kidogo, hiyo. Iweke pending, iweke reserve kidogo. Sasa Waislamu, kwa kweli hii mada ni ndefu. Tukianza kuitoa hapa tutakesha. Naona kwenye meza ya maswali kuna mzee wetu kaja mapema kabisa. Tunaomba kwanza umpatie maiki tuweze kumsikiliza huyu mzee amekuja na swali gani inshallah. Mpatie maiki. Naam babu.
Eh?
Jina lako?
Mimi wanijua wote hapa, mimi ni Jacob Hiribae.
Ndio. Jacob Heribaya. Sisi wageni hatukujui, lakini maadamu umetuambia kwamba unaitwa Jacob Heribaya, dini yako ipi?
Ah?
Dini yako
Mimi dini yangu ni ya Mungu.
inaitwaje?
Eh?
Inaitwaje?
Kwani kuna dini ngapi?
Aha, hilo ndio swali.
Si swali.
Afu unauliza kuna dini ngapi?
Unaniuliza ndio nikuulize wewe.
Kuna dini, dini ni nyingi mpaka za kuabudu mapango na makaburi.
Okay.
Wewe dini yako ni ipi?
Lakini mimi ninaabudu katika dini ya Mungu aliyemleta Yesu Kristo katika ulimwengu na kuwa mpata, kama pale uliposoma ukisema mwanadamu kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu ndiye mpatanishi.
Sawa, ukisema subiri.
The mediator.
Nasema hivi, naomba unielewe mzee wangu. Hiyo dini hiyo ambayo ni ya Mungu aliyemleta Yesu Kristo, hiyo dini inaitwaje? Kwa sababu gani? Hii ni gari, ukisema ina matairi mazuri, ina vioo vizuri, ina mataa mazuri, hujatuambia ni meki gani.
Atakimbia kama Mazinge huyu.
Naomba
Hatumuoni Mazinge.
Unaona eh? Unaona mfano hii gari, ukisema hii gari ina mataa mazuri, ina vioo vizuri, yani inapendeza, lakini bado hujatuelezea kwamba gari hiyo ni Peugeot au gari hiyo ni Isuzu au gari hiyo ni Hama au gari hiyo ni Benzi. Hiyo dini yako babu, kama ya kweli inaitwaje jina lake? Mimi ni Muislamu, dini yangu ni Islam, yako inaitwaje? Mpatie.
Mzee, unatakiwa ujibu swali.
Hayo maswali tumeyajibu kitambo, na wao hawaelewi. Wanakuja na dini na hao hawajui dini. Na mtaka Mazinge hapa.
Tufahamishe sasa. Wamtaka nani?
Mazinge amekimbia mjini huu.
Hebu subiri kidogo. Sasa unajua ukisema unamtaka Mazinge, huyo aliyekaa na wewe unamjua vizuri huyo? Huyo aliyekaa na wewe unamjua vizuri?
Nini?
Huyo aliyekaa na wewe unamjua vizuri?
Huyu namuona leo.
Unamuona leo? Basi huyo ndio mrithi wa Mazinge huyo. Ukisikia Suleiman Mazinge ndio huyo.
Asiye huyu.
Nasema hebu
Mzee huyo kanisahau huyu mzee. Silimu sema bismi.
haya, inshallah. Nasema hivi babu, nasema hivi, umesema kwamba sisi hata tukielezewa hatujui mambo ya dini. Bila shaka we ni mzee wetu, unajua masala ya dini. Tuelezee sisi wajukuu wako, hiyo dini ya kweli inaitwaje?
Dini, hakuna dini ya kweli. Dini ya kweli ni ya mtu kumwamini Kristo aliyekuja alikiletwa na Mungu kuwa mpatanishi wa wanadamu na Mungu.
Haya, sawa kabisa. Yeye anasema kwa fikra zake, anasema kwa kweli hakuna dini ya Mungu, hakuna dini ya Mungu, hakuna dini ya kweli. Unaona eh? Hakuna, anasema hakuna dini ya kweli. Na labda wale waliokuja saa hizi, ndugu zangu Waislamu, wale waliokuja utakata wana mwisho wao. Wale waliokuja saa hizi labda natuona tunapataga tabu, mbona msomaji akai kule, mbona maiki inakwenda huku inakwenda huku? Ni kwamba kuna ndugu zetu hapa wataalamu wamefanya bidii, wametuunganisha na Radio Rahma live moja kwa moja. Kwa hiyo matangazo haya yanakwenda live moja kwa moja na Radio Rahma kule. Ndio maana tunapata shida mara hivi mara hivi. Lakini inshallah kheri nusra itapatikana inshallah kwa ajili ya Allah. Sasa mzee anasema yeye anamfuata Yesu na anamwamini. 14:6 Yohana, msomee.
14:6 Yohana inasema, nasoma hii Biblia yake ama wacha nisome hii.
Ndio baba.
14:6 Yohana inasema,
Inasemaje baba?
inasema, mimi, Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila ndio. Ehe. Mpe maiki. Mpe maiki huyu. Je, unaamini andiko hilo?
Mimi naamini, soma Yohana 6:40.
Kwanza unaliamini andiko hilo?
Mimi nakwambia soma lile nililokuambia ndio lina.
Soma 6:40. Soma 6:40. Msomee 6:40. Wala sisi hatuna haraka.
Na sisi hatuna haraka sisi.
Wala sisi hatuna haraka.
Yohana 6:40 inasema.
Mzee Jacobo
Alafu mwalimu, ningekuomba muli 40 mpaka ngapi?
40 mpaka ngapi?
Soma hapo tu 40.
Oh, anasema hapo hapo 40, hapo hapo 40 peke yake. Soma baba.
Wacha nimsomee Yohana 6:40.
Ndio.
Inasema kwa kuwa, Yohana 6:40 ndiyo hiyo mzee. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Sawa kabisa. Mzee katoa andiko zuri, anasema kila mtazamaye Baba basi hakika yeye na kumwamini mwana huyo ana uzima wa milele. Je, ngoja kwanza twende pole pole mzee. Twende pole pole. Andiko lako zuri na kusupport. Sio kwamba tunatoa andiko kisha baadaye tunakimbia kwengine. Tutoe andiko tunakimbia kwengine. Twende andiko moja baada ya lingine tulifafanue watu wapate faida. Ama mnasemaje Waislamu? Sio kwamba tunatoa andiko tunakimbia. Tunatoa andiko tunakimbia. Swali ni kwamba tunarudi pale pale. Je, huyu Yesu unamwamini au humwamini? Na kama unamwamini, je, vitendo vyake unavifata? Nataka unijibu hapo.
Mimi
Ndio.
navifuata mimi.
Sasa kama unafuata vitendo vya Yesu, naomba msomee katika 3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwenye kanzu
Ndio. Mwenye kanzu mbili.
mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio baba. Unaona Biblia inasema mwenye subiri mzee, subiri, kuwa na subra. Kuwa na subra. Biblia inasema mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu. Haya mafundisho ya Yesu. Je, mzee, wewe kanzu unayo? Mpe maiki.
Ama mzee una koti na tai.
Kanzu ni nguo yoyote inayoitwa kanzu, unavaa ni kanzu. Hata hii ni kanzu.
Inna lillahi sallallahu ala Muhammad. Takbir. Unajua mzee wetu ashinda kuelewa. Unaposema nguo, nguo ziko aina ngapi Waislamu? Ziko aina tatu. Msomaji, naomba unisomee katika Qur'ani sura ya 7 aya 26. Nguo ni sifa, lakini kila nguo ina jina lake. Kama vile rais ni sifa, kuna Rais Kibaki, Rais Kikwete, Rais Obama, kila rais ana jina lake. Kwa hiyo nguo ni sifa, kila nguo ina jina lake. 7:26 Qur'ani. Sikiliza vitu mzee, msomee.
Mzee na kusomea Qur'ani 7 na makaratasi yamekatika Qur'ani 7:26 inasema, oh, ndio imekaa ndivyo kidogo, mambo yako sawa sawa.
26.
Qur'ani 7:26, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio baba.
Inasema hivi, sikiliza vizuri mzee wetu mzuri, pengine uenda ukasilimu ukapata jina la Bilal bin Rabah, maana wewe ni mweusi kama yeye, mambo itakuwa vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
Ndio baba. Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote, endelea.
tangu hao wa zamani huko,
Ndiyo baba.
enyi wanadamu,
Yaani Mungu anasema enyi wanadamu.
hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
Kwanza nguo aina ya kwanza, mzee sikiliza, zote ni nguo, lakini nguo aina ya kwanza Mungu anasema ameteremsha nguo zifichazo tupu zetu, yani ile underwear. Kila mmoja anajua amevaa kitu gani katika mwili wake hivi sasa. Nguo aina ya kwanza underwear hiyo. Kisha
ya na nguo za pambo.
alafu baadaye kuna nguo za pambo. Hapa kila mmoja kavaa t-shirt, kavaa suruali, hizo za kwako sasa hivi za pambo hizo sasa. Unaona, umekwenda mwenye dukani ukamwambia mwenye duka nataka shati hilo au nataka suruali hiyo. Hayo mavazi ya pambo. Kisha nguo ya aina ya tatu msomee.
Alafu mzee anasema aliyovaa ndio kanzu hii. Huyu mzee huyu ni mzuri sana huyu mzee.
Ndio soma baba.
Na nguo za utaua, yaani kucha Mungu, ndizo bora.
Kisha Mungu anasema kuna nguo za utawa, yani ucha Mungu ndizo bora. Ndio hizi kanzu, makanzu yote haya. Hakuna nabii aliyevaa suti hata moja.
Toka dunia ilipoumbwa. Manabii wote walivaaga kanzu kama vile Waislamu. Haya ndio mavazi ya uchamungu. Haya ndio yanaitwa kanzu, na hata katika Biblia yamefagiliwa sana katika 16:4 kitabu cha Walawi. Alafu mzee utajibu swali baada ya kutoa hilo andiko 16:4 kitabu cha Walawi. Soma baba.
Walawi 16:4 inasema.
Ndio.
Lakini wenzetu wanavaa makoti na matai mpaka kaburini. 16:4 mtu akifa anavikwa koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, laini ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho. Walawi 16:4 inaifungua.
Ndio baba.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Yaani huyo ni Haruni anaambiwa kwamba ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Unaposikia kitani ni katika lugha ya sanifu ya Kiswahili, maana yake kotoni. Ilikuwa nzito nzito kanzu ya Haruni ile. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndio. Pili, atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake. Waislamu suruali hizo ndo wanavaa. Ukiona Muislamu kavaaga kanzu, ndani kuna suruali nyeupe kama ule shehe wangu kavaa, mimi ninayo hapa. Watu alhamdulillah, Waislamu wote wana suruali za kitani zile wanavaa ndani na kanzu. Hamzijui Waislamu? Kila mmoja yuko na yake hapa. Endelea.
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Kisha atakuwa na kofia ya kitani ya kotoni kama hii ya kwangu. Endelea.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Sio hii mzee.
Sio shati na suruali. Takbiri Waislamu. Kwa hiyo Biblia inasema kanzu, kofia na suruali za kitani, hayo ndiyo mavazi matakatifu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu. Swali letu mzee tunakuuliza liko pale pale. Je, wewe unavaa kanzu kama kweli unamwamini Yesu?
Haya mzee, kanzu mnavaa kweli?
Soma, ngoja ngoja ngoja.
Kwanza jibu swali. Jibu swali.
Kanzu watu huvaa makanzu na kwa ajili ya kudisobey God ndio anakwenda kuiba nayo.
Sasa mzee unashindwa kuelewa. Subiri sasa. Ni sawa, ni sawa, alafu kuwa na subra. Mtu anaweza vaa kanzu akavuta sigara. Subiri. Mtu anaweza vaa kanzu akala miraa. Mtu anaweza vaa kanzu akafanya uovu aina yoyote. Lakini je, yule mtu ndo amekuwa dini yule? Subiri sasa. Aliyekosea, naomba unisikize mzee, ukiongea na mimi nikiongea utaelewa kitu. Yule mtu ule mwenye kufanya uovu ule, huwa ni yeye au ni kanzu nimefanya makosa? Jibu swali.
Yaani
Basi ni nyinyi ndinyi mnafanya makosa. So nisomee hapa.
basi ashajibu mwalimu,
Soma.
Ashajibu swali.
ni mtu sio ile kanzu.
Ikiwa ni mtu sio yule kanzu, mzee, kama unamwamini Yesu, Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Kama mwanadamu unafanya makosa, kanzu haina makosa, lazima uvae. Je, uko tayari tukupe kanzu? Ngoja kwanza, huyu mzee haelewi. Subiri. Atwendi hivyo mzee, atwendi hivyo.
Mimi nafuata Mungu aliyesema usiibe, na mimi hata nikivaa kanzu naweza kwenda nikaiba, nikaenda nikaua, nikashika watu njiani. Hiyo haiwi. Ndio Biblia. Bwana Yesu akasema ninyi ni lazima mutubu, muamini katika kweli. Unasikia?
Umemaliza? Umemaliza?
Afu mzee mdomo unatetemeka sana, si tatizo lipo wapi mzee?
Ukristo huo umekita kwenye moyo. Msomee 4:16 Luka baba, tumalizie.
Si tisho, sina utisho mimi.
Alafu nipishe Ustaz Suleiman Mazinge amalizie.
Labda mimi na yeye, labda hebu subiri, kitasomwa. Lakini soma andiko langu la mwisho, alafu mzee kitabu chako kitasomwa. Mimi natoa andiko la mwisho. Huyu sasa ataendelea na wewe kwa sababu labda lugha yangu mimi na yako hatuelewani. 4:16 kitabu cha Luka, soma baba.
4:16 Luka mzee, sikiliza kwa makini mzee mzuri. Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato, mzee anacheka sema yani
Nilipolelewa.
Endelea.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yeah.
Anajua.
Desturi
Takbiri Waislamu. Aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Nani alikuwa anaingia katika sinagogi? Alikuwa ni Yesu. Desturi maana yake kawaida yake. Sinagogi mzee ni nini? Jibu swali.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nyumba ya kuomba Mungu.
Ndio umepata. Inaitwaje jina lake?
Ni sinagogi, kwani kuna lugha si wanataja kikwao?
Anasoma nyuma ya Biblia hapa. Aone mwenyewe mzee wetu hapa. Nyuma ya Biblia, walioandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana hawajakosea. Sasa sinagogi maana yake ni nini? Nyuma ya Biblia soma mwenyewe.
Sinagogi mzee, angalia hapa. Mzee wewe ni Mgiriama eh? So, lolani hano mkomo eh? Sinagogi lolani hano mtumia. Maana yake msikiti.
Ndio.
Msikiti.
Ndio.
Msikiti.
Ndio.
Msikiti ni nyumba ya kuswalia vile vile, msikiti ni nyumba ya kuombea Mungu. Ukitaja
Unampoteza.
Sinagogi.
Subiri mzee. Unajua Suleiman unampoteza huyu. Huyu mzee unampoteza. Biblia inasema tafsiri ya sinagogi maana yake ni msikiti.
Kiingereza.
Kiingereza it is called a masjid or mosque. Masjid. Mosque. Masjid it is an Arabic language.
Sasa tukitaja Kiingereza, tukitaja Kiswahili
Lakini kitu hichi very good, very good.
ni nyumba ya
Yani mzee, shake my hand. Shika mkono, nafurahi umejibu vizuri. Mimi nafurahi mzee umejibu vizuri kwamba ni msikiti. Ikiwa ni msikiti, Yesu aliingia wapi? Jibu swali.
Yesu ameingia katika sinagogi, lakini unajua Yesu alituambia nini katika mambo?
Sinagogi katika lugha ya Kiebrania.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe unataka kusema na nyinyi mnajua mnataka kusema mno. Ninyi hamtaki kumpa mwenzenu nafasi, mwataka msikizwe, lakini si hiyo, si sheria.
Nishakupa nafasi mzee, ongea.
Mwataka msikizwe.
Nimekupa nafasi. Yesu aliingia msikitini kwa sababu sinagogi katika lugha ya Kiebrania, Kiswahili ni msikiti.
Okay.
Kwa maana hiyo Yesu aliingia wapi?
Mathayo
Takbir. Haya, inshallah. Ustadhi Suleiman, hebu njoo endelee naye kidogo. Abubakar ndio msaidie kusoma kidogo, nasikia koo yangu.
Kidogo Abubakar njoo usome huku. Inshallah hapa tunabadilishana kidogo. Bwana Suleiman inshallah yeye atakuwa ni mwenye kuendelea na huyu mzee. Alafu msomaji wetu yupo hapa inshallah pia. Huenda mzee wetu inshallah hajui, lakini mwisho akaona haki akasilimu. Semeni inshallah Waislamu. Huenda inshallah akaiona haki. Muislamu unavyoelewa wewe, wallahi hawa tuwachukulieni polepole, kwa sababu wewe kama mtu mzima, mfano uko nyumbani pale una mtoto wako miezi 6, mama ameenda, alikuwa amebandika viazi karai, mafuta viazi karai, mara ameshikwa na haja ghafla, yule mama ameondoka, unaona amekwenda zake haja.
moja mbinguni, Yesu atakuja kuchukua majumba ya
Wewe kama baba ghafla bin vu umetoka ghafla pale, ukitoka ghafla pale unakuta mtoto wako wa miezi 6 anatambaa, anafuata yale mafuta, bado kama hatua tatu tu atie mkono. Wewe kama baba utafanya nini? Utafanya nini? Ukimshtua kwa nguvu yule mtoto ataruka kule kule, atafanya nini? Ataingiza mkono, ataungua. Sasa kama baba lazima utumie maarifa yale ya juu na hekima yale ya juu. Hata kama nkunyata kama paka, wakati huo lazima unyate kama paka ili umuokoe yule mtoto. Sasa hawa ndugu zetu hawa wanaenda kwenye karai ya moto, hawa wamekaa katika kando kando ya Jahannam. Tukiwakemea Waislamu hawa wataingia motoni hawa. Kwa hiyo lazima tuwapeleke kwa uzuri kabisa. Semeni inshallah Waislamu. Huyu mzee wetu akisilimu tunamuita jina la Osama. Semeni inshallah. Tunamuita Osama huyu, Osama Haribai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tumehudhuria mahali hapa, lengo na madhumuni ni kumtangaza Allah Na watu wajue kwanza Allah ni nani. Baada hayo yote sasa waweze kuifahamu dini yake ni ipi, kwa sababu leo kuna dini nyingi sana ambazo zimezuka katika dunia hii, zaidi ya dini 600 kwenda mbele, na kila dini ina vituko vyake. Kwa hivyo ni vyema Waislamu tudhihirishe nuru ya Allah. Wale ambao hawajabahatika, wenye kasumba mbaya dhidi ya Uislamu, waweze kujua Uislamu ni nini na una mafunzo gani. Hebu kabla sijaendelea, Waislamu sote tunyoshe mikono juu ili tupate kujuana. Waislamu peke yao wanyoshe mikono, tuweke mikono chini. Jazakallahu khair. Wakristo wale ambao wanampenda Yesu, hebu naomba nione mikono juu. Kama wewe ni Mkristo na unampenda Yesu, please raise up your hand. Asante sana, mzee ameinua. Na mwingine yuko kule mbali, hebu nyosheni mikono na Mungu atawabariki, wala msiogope. Karibuni basi, tunawaalika katika mkutano wetu wa amani. Kama yule ndugu aliyenyosha mkono, njoo tusalimiane kaka. Njoo rafiki yangu, mbona tena ni Amos yule. We Amos unakaa huko nje, njoo hapa. Ulisema umeweka barua mimi nisifike Watamu. Nimefika, njoo. Siku moja tuko Ukunda na yule bwana kaja, kauliza maswali yake akaanguka, akasema nini? Nimeweka message kule Watamu, ukifika tu napigiwa simu. Haya, njoo, niko hapa. Waislamu, nataka niwaambie kitu muhimu sana kwa dakika 3, maana mzee amesema nimpe dakika kidogo achambue maandiko mawili halafu tuendelee na yeye. Waislamu, leo katika karne hii ambayo tunaishi, kuna watu ambao wameacha kumwabudu Allah, sasa wamemgeukia kiumbe aliyelaaniwa, wanamwabudu huyo. Yaani kuna watu katika hii dunia wameacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wanamwabudu sheitani mal'un. Na ibilisi huyu amekuwa anaabudiwa worldwide leo, dunia mzima. Na kwa dakika 3 zinazokuja nataka nizungumzie hawa mafreemasons, madevorshiper, ambapo wanamuziki wakubwa duniani ni wa shetani. Klabu kubwa za kandanda zilizoko bara la Europe ni za shetani, ikiwepo klabu ya Arsenal Football Club ni ya devorshippers, Manchester United ni yao, Real Madrid ni yao, Inter Milan ya Italia na klabu nyingine za bara la Europe. Na haya lazima nitazungumza, nitapeana ushahidi, si eti nitaongea hivi hivi. Kwa sababu ukienda kwenye ile Masonic Satanic website, ukienda kwa ile www.google.com, alafu una click kitu kinaitwa New World Order, tayari madevorshippers watajitokeza na majina manne. Kwa hiyo skrini yako wewe unatazama. Jina la kwanza wanajiita The Skulls and Bone Society. Skull ni kichwa binadamu ikioza mwili mzima, hakuna pua, hakuna meno, hakuna ubongo, hiyo ndio skull. Bones ni mifupa miwili ya mwanadamu inayomwezesha kutembea akiwa hai. Kutoka kwenye kiuno hadi kwenye magoti kuna mfupa mnene, umekaa kama makasi, wameiweka kama makasi hiyo mifupa. Skull iko juu yake. Ukitaka kuitizama hii, angalia sana kwenye hii miti ya Kenya Power and Lighting, utaona hicho kibao kimebandikwa, alafu KPLC wamekuandikia pale chini danger, yani utakamatwa na umeme. Jina la pili la hawa ambao wanaabudu sheitani wanajiita CIS, Secret International Societies, na jina la tatu wanajiita The Silent Killers, wauaji wa kisirisiri, na la mwisho wanajiita Freemasons International, FMI. Ndugu zangu, kwa kumalizia, maana naona kuna ndugu ameingia wa maswali wa pili, nataka nizungumzie mwanamuziki mmoja tu ambaye ni devorshiper mkubwa, ni Marekani mweusi anayependa kusonga, ana rapu tamu sana kule Amerika. Amezaliwa mwaka wa 1971. Jina alilopewa na babake na mamake anaitwa Calvin Cardoza, lakini nikisema Calvin Cardoza huwezi kumgundua. Jina maarufu ambao utamtambua rahisi anaitwa Snoopy Dogg. Snoopy Dogg, baadhi ya nyimbo zake Zinamtukuza sheitani na kumpa nafasi kama Mungu wa dunia hii. Kuna rap moja anasema hivi, Snoop Dogg, if you come my home, see my boss but dog senators, see my boss but dog senators. If you come my home, ukija kwetu nyumbani, see my boss, na uone tajiri yangu, but dog senators. Dog senatus, kila mtu atakwama, hakuna mtu anayejua maana ya dog senatus. Lakini ukiandika neno dog, dog, sic natas, natas, dog senatus, alafu anzia kulia nenda kushoto, utaona inasomeka Satan is God, yani Ibilisi maluni ndiye Mungu. Lakini naona kuna maswali hapa Waislamu. Naona kuna maswali, si bora tuingie kwa maswali ama mnasemaje? Niwape kidogo hii mambo kidogo kwanza. Hata we pastor pia unaunga mkono nawe pia eh? Haya ni mambo ambayo Waislamu lazima tuambiane kweli, kwa sababu Ibilisi maluni leo amechukua kundi kubwa sana la binadamu, anakwenda nao katika shimo la moto wa Jahannam. Usifikiri nimesema Arsenali ni klabu ya devoshpa ukaona nitanyamazia hapo. Nitachimba ndani na utashangaa na unaweza kukosa usingizi, ndio ujue Ibilisi hana mchezo. Ile ahadi aliyoichukua sasa anaitendea kazi. Mwanamuziki wa pili ambaye ni Freemason mkubwa na ni devoshpa mkubwa zaidi, kwanza yeye mwenyewe ni chairman wa Lesbian Worldwide. Lesbian ni chama cha muungano wa wanawake wa kizungu wasioolewa na wanaume, bali wao kazi yao ni kuoa wanawake wenzao. Mwanamuziki huyu mwenye umri wa miaka 29 ama 30 ni mrembo sana kwa kumtizama. Hata akipita hapa unaweza sema lo, huyu haka kadem, Kiswahili cha leo vijana, huyu demu huyu mazee hawezi fika paka nimuongeleshe. Mrembo, jina maarufu anajulikana kama Rihanna. Rihanna ni miongoni mwa mafrimasoni wakubwa, madevoshipasi wakubwa, na nyimbo zake huyu dada kuna nyingine zinampa nafasi Ibilisi na kumtukuza na kumsifu kama Mungu wa dunia hii. Jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiarabu anaitwa Allah, na jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiebrania anaitwa Eloi, na jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kilatini, Latin wanaita Ela ama Ela. Anaitwa Ela. Sisi tunamuita Allah, Walatini wanamuita Ela. Huyu mama ameimba nyimbo ya kumkufuru Mungu, na hizo CD munazo mmeziweka kwa manyumba. Vijana wenu wakianza kucheza wanakuwa wamevaa ile inaitwa muharisho style. Muharisho style ni ile kufunga jinsi hapa katikati ya makalio. Akipita hapa na kiatu anavaa namba 18, ananunua kiatu namba 40. Akipita kimeenuka, kimeangalia Januari hicho kiatu. Alafu akikupita utadhani haja kubwa na ndogo zinaporomoka kwa pamoja. Inaitwa muharisho style. Huyu mama kwa kumalizia ameimba nyimbo moja, anasemaje? I don't wanna to be under umbrella, ela ela. I don't wanna to be under umbrella. Sitaki kuwa chini ya mwavuli. Ela ela wa Mungu wa Mungu, sitaki kuwa chini ya Mwenyezi Mungu. Lakini wacha kwanza Waislamu tumsikilize huyo pasta, manake huenda akasilimu huyu ikawa ni kheri kwetu sisi. Haya mambo najua mnataka kuyasikiliza kwa wingi na nitawaeleza mimi, sitaficha, lakini wacha tumsikilize mheshimiwa ili tupate maswali mawili matatu. Habari yako kaka?
Nzuri.
Naitwa nani?
Mpe shauri.
Unaitwa Bwana Shauri, si ndio eh? Bwana Shauri, we ni mfuasi wa dini gani?
Mimi ni Mnasara.
Ukisema mnasara maana yake iko na maana mbili.
Kuna mnasara yani wa Nazarin, wale wafuasi wa Nabii Isa, na kuna mnasara Mkristo. Wewe uko kundi lipi?
Kwa hivyo Wakristo wako mara mbili.
Jina Naswara ndo liko na maana mbili. Kuna Naswara yani wale walionusuru wafuasi wa Isa, na kuna Naswara yani bila shaka wewe ni Mkristo. Wewe si Mkristo?
Ndiye mfuasi wa Yesu.
Asante. Uko na swali lolote?
Kwa leo nilikuwa sijajiandaa, lakini nataka kujua hii mada ya leo yasemaje. Kama pengine nitauliza swali katika hapo.
Mwalimu aliyekuwa hapa ametoa mada kwamba Yesu si Mungu. Kwa sababu nyinyi mnasema Yesu ni Mungu na mnaimba nyimbo nyingi. Siku hizi hata kuna rege ya Yesu ndo nasikia na rap. Tu tu cha tiki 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 cha. Fungua Biblia Yohana 1:1 inasema hivi ya kwamba hapo mwanzo, hiyo inaitwa rap. Sasa sijui wewe, hii mada ya leo inasema je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Wewe unaunga mkono wapi?
Hapo naunga mkono kwamba Yesu ni Mungu.
Sante sana. Anasema yeye anaunga mkono kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Asante sana. Sasa ningependa kitu kimoja, Mheshimiwa Shauri, utoe ushahidi. Aya moja, tusiende aya nyingi. Chagua ile ambayo iko na point kali, uende hapo mahali Yesu anasema mimi ni Mungu niabuduni.
Aya ni nyingi, lakini wataka moja. Okay. Sasa hapa katika maandiko kuna andiko linasema, na ni Yesu mwenyewe ndiye anasema mimi niko, ndio jina lake.
Haya, mmesikia? Hiyo ndio hoja kusema Yesu ni Mungu wa Islamu. Hata ndugu zangu wa Kristo ambao mnatusikiliza, wale wazuri, huyu anasema sababu ya kusema Yesu ni Mungu ni kwamba alisema yeye mwenyewe niko. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kuita Yesu ni Mungu. Brother, kwa kufupisha kazi, si usilimu tu, maana Yesu sio point.
Sasa nitaingia mahali ambapo panamkufuru Mwenyezi Mungu, niingie katika dini hiyo
Okay, sisi tunasema Yesu si Mungu. Ushahidi wa kusema Yesu si Mungu ndio huu. Naomba msomaji unifungulie 1:18 Mathayo inasemaje?
1:18, kitabu ni cha Mathayo, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Tosha, mpe maiki. Kwanza unaamini hilo andiko lililosomwa hapo
sana.
linasema kwamba mama yake Yesu ni nani?
Mariamu.
Na mwanamke ili azae mtoto anakaa miezi mingapi tumboni?
9,
Kwa hivyo Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu miezi mingapi?
miezi 9,
Na wewe unatuambia Yesu ndiyo nani?
ndio Mola wako wewe.
Asante. Kwa hivyo kama Yesu ni Mungu, Mungu alikaa tumboni kwa Mariamu miezi mingapi?
9,
Wakati hiyo miezi 9 Mungu amebebwa tumboni kwa Mariamu. Huyu Mariamu aliyekuwa amebeba ile mimba ya Mungu, yeye alikuwa anaabudu nani kwa hiyo miezi 9?
anaabudu Mola.
Aliyekuwa ndani ya
Mola yuko katika tumbo tu peke yake, hayuko sehemu nyingine, yuko katika tumbo. Siwajua wewe katika kusoma kwako, usomi wako wote, Mungu yuko kila mahala. Sasa wewe katika usomi wako wasema Mungu yuko katika tumbo la Mariamu. Sasa sijui kama usomi wako huo umefika wapi.
Mimi ninachojua ni kwamba nguvu za Allah ziko kila mahali. Hata hapa anakuona, malaika wake wapo, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko kwenye arshi yake huko. Hebu msomaji nifungulie 15:3 Methali inasemaje? Mimi nakuweka sawa 15:3 Methali.
15:3 Mithali inasema hivi: macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Umesikia shauri? Macho ya Mungu yako kila mahali, huwezi jificha Mungu asikuone. Yanamchunguza mwema na mbaya, lakini Mungu mwenyewe ako huko kwenye arshi yake. Swali, umesema Yesu ni Mungu. Alipokuwa tumboni kwa Mariamu amebebwa miezi 9, Mariamu alikuwa anaabudu mimba yake? Jibu swali.
Sasa kwa hivyo tumeona macho yako kila mahala, kila mahala yako, hata katika tumbo la Mariamu napo, kumbe napo kuna jicho la Mungu. Haya,
Haya, mmemwelewa sasa eh? Kwa hivyo ina maana wakati Mariamu amembeba Mungu kwa imani yako tumboni, Mariamu mwenyewe alikuwa anapewa riziki yake na nani?
kwa andiko lilolitoa wewe.
Alikuwa anapewa riziki yake na nani? Mariamu.
Sasa ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema kwamba huu ni muujiza niwafanyie wanadamu, ambapo sasa wewe bado hujajua
Oh, kwa hivyo kumbe Yesu kwa tumboni ni miujiza wa nani?
ni muujiza wa Mola kufanyika mwanadamu
Kwa hivyo ni Mungu ndiye aliyegeuka akafanyika mwanadamu.
kabisa.
Kwa hivyo anataka kumaanisha kwamba Yesu alipokuwa tumboni hakuwa Mungu, alikuwa binadamu. Sasa kashageuka sasa. Umeona sasa vile unavyodanganya rafiki yangu. Kwa hivyo Yesu alipokuwa tumboni alikuwa mwanadamu, kweli si kweli?
Wafilipi 2:6.
Haya, msomee. Nyinyi mnafikiri uungu ni overall ya makanika, utavua uweke pembeni alafu uchukue uungu uvae? Ndio nataka kumaanisha hivyo. Wafilipi 2 anza 5 mpaka 6.
Wafilipi 2:5 inasema, iweni na nia iyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kwa hivyo maandiko yamesema kwamba Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini kwa sababu wanadamu wameanguka, sasa ndio yeye akateremka akaja ili apate kuwakomboa hata wewe nawe.
Oh, kwa hiyo kumbe Mungu aliteremka akaja akaingia tumboni kwa Mariamu. Na alipokuwa mle tumboni kwa Mariamu kule mbinguni kulikuwa kumebaki nani?
Hili jicho la Mungu likiwa liko kila mahala, kule mbinguni mwenye kutawala nani?
Mimi sijakuuliza. Mungu ashatoka mbinguni kama ulivyotoa andiko, amekuja ameingia tumboni, kwa sababu umesema Mungu alishuka na umeshasema kwamba ndio huyo huyo Yesu kashaingia tumboni kwa Mariamu miezi 9. Sasa tuseme ni mwezi wa 6, bado miezi 3 ndo atoke. Kule mbinguni kulikuwa na nani?
Wewe wataka kuwe na nani? Kwa sababu ngoja ngoja ngoja, kwa sababu wewe wajifanya msomi na hali hata si msomi. Ndipo mkaambiwa waulizeni wasomao kitabu kabla yenu, Qurani ngapi? 10:94. Unaona? Sasa wewe yastahili utuulize sisi wasomi. Umesikia? Ni Qurani hiyo. Muhammad aambiwa kwamba kama mnayo shaka waulizeni wasomi wa vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo soma 10:94 utasikia Qurani inavyozungumza hiyo.
Sasa wewe inaonekana Kiswahili kinakupa shida, situongee Kigiriama tu, maana Kiswahili kinakupiga chenga. Mungu yuko tumboni kwa Mariamu, ametoka mbinguni amekuja. Kwa imani yako kaka, swali, kule mbinguni kulikuwa kumebaki nani? Kwa kukupatia mchuzi wa saa 10 4:1 Luka, hebu msomee hiyo aone maneno sasa.
4:1 kitabu ni cha Luka.
Fanya haraka.
Inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
Subiri kwanza, mpe huyu bwana maiki. Nani anayejaribiwa na shetani?
Isa Almasihi
Haya, endelea.
Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Subiri hapo hapo kwanza, mpe maiki. Siku hizo maandiko yanasema Yesu alikuwa haliki,
alikuwa amefunga hapo, hali kitu,
na kabla ya hapo si alikuwa anakula?
alikuwa anakula.
Na Yesu ndiye nani?
Ndiye Mola wako huyo,
Kwa hivyo Mungu wako alikuwa anakula githeri.
wako pia wewe,
Wapi? Subutu kunyeshe mvua ya maembe hapa. Endelea na maandiko.
Hata zilipotimia aliona njaa.
Hebu subiri kwanza. Nani anasikia njaa mheshimiwa?
Mola wako huyo,
Sio wangu mimi, Yesu sio Mola wangu. Yesu kwangu ni mtume. Sema Mola wako wewe ambaye sasa wewe ndo nadai yeye ndo Mungu. Anasikia nini hapo?
Mola wako huyo asikia njaa.
Anataka kufanyaje akishasikia njaa?
Kwa mjibu wa wewe sasa,
Huyo, endelea na maandiko msomaji.
Ashafilisika. Inasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu.
Subiri. Kwa hivyo Ibilisi anampandisha nani mlimani?
Isa huyo
Ambaye ndiye Mungu wa?
wako hata wewe
Kwa hivyo Mungu wako amepewa lifti na nani mpaka mlimani?
amepewa.
Lifti.
Kwanza Ibilisi kaumbwa na nani?
Hiyo swali la pili, walimu wako wengi. Shetani amembeba nani mpaka mlimani?
Hoyo Mungu ambaye amefanyika mwanadamu
Kwa hivyo Mungu amebebwa na nani?
Na Ibilisi
Akapelekwa juu ya.
ya mlima,
Kwa hivyo Mungu amepewa lifti na nani?
si lifti
Takbira! Umeona sasa imani yako ya ujanja ya jua kali ambayo haifai ndio hii kakangu. Hii sio imani ya kweli. Ati Yesu ni Mungu, alafu Mungu abebwe na shetani apelekwe mlimani anapewa lift. Wewe uliona wapi Mungu akapewa lift na Ibilisi? Hii ndio hatari yenyewe, nyinyi mnajidanganya kaka zangu. Kwa hivyo Wakristo ndugu zangu, mujue Yesu si Mungu, na Mungu hawezi badilika ati avae mwili wa kibinadamu aje duniani. Mwili wa kibinadamu sio overall ya makanika kwamba leo utaivaa, kesho uvue utupe, kesho kutorudi uvae tena. Umeelewa? Mwenyezi Mungu yuko vile vile, Allah habadiliki. Na pale alipokuwepo kabla hizi mbingu hazijaumbwa yuko pale pale. Alafu nasema Mungu aligeuka akawa mwanadamu akaja duniani. Yaani Mungu aje apite mitaani akihubiri Injili. Alafu ukisoma Yohana pale alilengwa bonge la jiwe. Mungu unaweza mlenga mawe? Rafiki yangu wewe silimu, wewe kakaangu wewe usiposilimu utakuwa na hatari. Kwanza nakuuliza swali moja rafiki yangu, wewe ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu kweli?
kabisa.
Hebu naomba nipe aya moja hapa. Yesu aliingia kanisani siku moja.
Katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nitajenga. Ukisema nitaenda Mombasa, hujaenda. Alafu pili, sijauliza habari ya kujenga. Kama ni mambo ya ujenzi, mafundi wa kotele ningeuliza kuingia. Yesu aliingia kanisani?
Yesu alizungumzia kuhusu kujenga kanisa, ndio swali na kuuliza wewe.
Sijauliza habari ya kujenga. Unaweza jenga na usiingie, ufe ama utoke ama uende sehemu nyingine kabla hujaingia. Toa andiko, Yesu aliingia kanisani siku moja.
Kwa hivyo yeye asema atalijenga kanisa lakini asiingie. Yesu
Sasa kama aliingia basi toa.
ndiyo nakuuliza maneno hayo ya kujenga kanisa nani kasema?
Sasa mi nauliza, siulizi habari ya kujenga, nauliza kuingia. Kama lipo, ona sisi Waislamu tunasema Yesu alienda msikitini, si habari na ujenzi, kuingia. Hebu fungua 4:23 Mathayo. Uwe bauna ne Kigiriama mkomo, Kiswahili kina kupiga chenga huko. Uwe kuzangwe kuria wale na ngenja bule, ngoja kwanza ukushomere maandiko ndo manyoka la Kigiriama huna kimanya nakala ni viboko viboko kurio kanzuru nzuru huna kamanya sana mkomo msino ha. Soma maandiko.
4:23 Mathayo inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Umesikia Yesu alikuwa anafunza katika masinagogi. Hebu tufungulie tafsiri ya sinagogi ni nini? Tufungulie Biblia iseme.
Tafsiri ya synagogue, the word synagogue, those who are inspired by Holy Spirits, they have translated that sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Biblia inasema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda msikitini. Sija kujibu mambo ya kujenga wala kuleta simiti wala mawe. Toa andiko Yesu aliingia kanisani. Dakika moja nimekupa.
Yesu ndiye ambaye alisema nitalijenga kanisa langu. Tulia. Sasa wewe mbona unamchecheta? Eh? Tayari wewe umeshaingia mchecheta. Eh? Wababaika manake. Haya sasa tulia. Yesu mwenyewe ndiye ambaye kasema kwamba atalijenga kanisa lake wala milango ya kuzimu haitalishinda. Umesikia? Eh? Milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani manake ibilisi hawezi kushinda kanisa hilo.
Asante sana. Asante sana. Hebu naomba unifungulie 16:18 Mathayo. Hebu rudia hiyo aya na uitoa yeye.
Aya yake 16-18 Mathayo inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Subiri, mpe maiki. Kwa hiyo Petero, Yesu anasema juu ya mwamba wa Petero atajenga nini?
Sasa mwamba wa Petro ndivyo unavyosema wewe. Yeye alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Uliomuona akiota wapi wewe?
Anasema mwamba hapa sio Petero. Yohana 1:41. Ngoja nikuweke chuoni ndio ujue unazungumza na watu wamekichambua hichi kitabu. Mwamba ni Petero, na ukisema sio Petero asikiliza andiko hili. Yohana 1:41 mpaka 43.
Yohana 1:41, 42, 43 inasema, huyo akamwona kwanza Simeon ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe Usimeon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo Petero, tafsiri ya jina lake ni Kefa au jiwe lililokuwa gumu. Jiwe ambalo ni gumu kwa lugha nyingine linaitwaje?
Haya. Mmesikia ya wasikilizaji? Amefilisika hakufilisika? Sasa mwamba na jiwe kuna tofauti. Haya, ngoja nikuonyeshe jiwe hapa. Hili ni jiwe, ni mwamba huu. Haya, hili limetoka kwenye mwamba. Haya, chukua hiyo.
We mgiria moja filisika huu. Siku moja Waislamu tumekwenda kufanya dawa sehemu moja huko ndani kwa Duruma, huko ndani kabisa, tukapata watu kama hawa. Wazee wa Kiduruma wamekaa na mitungi kama 6 hivi ya pombe. Kuna ule mzee amekaa, ndio mzee mwenyewe anaongea Kiduruma, akaanza kuambia wenzake, Webeki donga, hebu ntira nyoki ninwe wano. Tira ninwe, kidzako ntire ninwe. Tokini panki no kini paka he tokimanya tokintira kaheri tokimanya zeno tokini paka heri sambi. Haya wala kipari asambu ntire ninwe. Sasa ndio kama wewe. Yaani yeye peke yake kaekewa karibu mara 6, ati niekee ninywe, alafu niekee ninywe, kisha ukintilia nkino ukiniekea tena, ukishantilia ukishajua nimekunywa ukintilia tena, alafu ndio sasa niwekee ninywe sasa. Yaani yeye mtu mmoja karibu mara 8 kashamaliza yeye peke yake. Umeona bwana? Sasa siku hiyo tumepiga dawa tumemaliza, tukaenda sehemu moja ya Wadigo kule ndani Lunga Lunga. Tukapata wazee wanazozana kwa wazee wanasema, bwana wachawi msishuke kwao. Mzee mmoja Mdigo akaja akasema, mwana chemna koma mnamba sino watsai ye mtsai ana rangi gani bana? Yanasema nyinyi mnasema sisi ni wachawi, mchawi ana rangi gani? Yo Qur'ani iandikwa na wino wa rangi gani? Avininyo inyo mwiru bwana. Ati Qur'ani iliandikwa na wino wa rangi gani? Si wewe mweusi tu. Mwenyezi Mungu atereza Qur'ani ya chamba kwa njina kwa mda marigizaeni ya bwana. Anatoa aya mpya julikana nani ameiteremsha. Ati Mungu aliteremsha Qur'ani akasema kwingine mtamaliza wenyewe. Na hiyo aya hakuna, haijulikani iko wapi. Umeona rafiki yangu bwana, hii ndio inakuwaga mitihani kweli. Sasa haya ndiyo miongoni mwa yale ambayo tunakumbana nayo katika harakati za dawa. Na Waislamu mjue ya kwamba watu kama hawa, kama huyu akifa huyu saa hii, sisi Waislamu hatutashikwa matai. Bwana, tunakuambia Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Yesu akiwa mtoto wa Mungu angezaa Yesu, angepata mtoto, ule mtoto angemuita Mungu babu yake. Angepanda basi kwenda Mombasa, huyo asingelipa fare. Kondakta akimwambia lipa fare, anaambia kondakta, usiniletee, nitakutia ngumi, hii mali yote ya babu yangu, kwa hivyo usiniletee hapa. Ingekuwa balaa kweli kweli, watu wasingeelewana hapa. Sasa Waislamu, nataka niseme kitu muhimu sana, very important. Hebu kwanza, kama yuko Mkristo ana maswali, hebu tunamkaribisha. Kama yuko Mkristo mwingine mwenye maswali, tunamwambia karibu katika meza ya maswali, feel free, njoo kae uulize maswali yako. Kwa nini Waislamu wanasema Yesu si Mungu wala hakufa msalabani? Tena unasema Yesu ni Mungu, tena unatuambia alikufa msalabani. Sasa wewe tutakuelewa elewa vipi? Tutakuelewa elewa vipi unasema Yesu ni Mungu? Unajua tatizo lilioko Waislamu, ndugu zetu ni wazuri, tunawapenda sana kwa sababu wanapenda amani, lakini sasa tatizo, Biblia hii kuisoma na kuielewa imekuwa mtihani. Badala yake wanaitungia rege, rap na ndombolo hii Biblia. Takuta mtu amepiga koti na tai na kiu ya nguvu, asome aielewe, yeye anayepigia rap kuduku duku cha ewe Yesu nakupenda, ujue ya kwamba wewe ndiwe dume na mimi niko hapa, kanisa limefurika machali na madem. Yani anamwambia Mungu kanisa limefurika machali na madem, sijui hata itakuwaje. Na inakuwa ni rap hiyo inaimbwa. Basi kama yuko mwingine mwenye maswali angependa kuja afike hapa ili tuweze kuongea kwa njia ya adabu, heshima na busara. Kama yuko mwenye maswali basi tunamuomba afike hapa aje aulize maswali yake. Abu, njoo hapa. Na jambo la pili Waislamu, ambalo ni muhimu zaidi sana, huku tukikaribisha maswali, nataka nizungumze klabu moja tu ya Freemasons, ya Devil Worshipper worldwide. Na hiyo moja ambayo nataka kuizungumza ni klabu ya Arsenal Football Club. Na haina maana kwamba mwenzako yeye ni shabiki wa Arsenali umuingilie, pengine na we hiyo yako ndio hiyo hiyo, ama ni jirani na huyo. Karibu mheshimiwa. Klabu ya Arsenali vipi tunasema ni klabu ya devil worshipper? Pale England, wale wanaotawala England si Waislamu, hawana dini kabisa, na Mungu wao si yule wewe unamwabudu. Wako na kampuni yao pale ya kuunda bunduki, Freemason in England wako na kampuni yao ya kuwatengenezea bunduki, na kampuni yenyewe jina lake inaitwa Gunners, Gunners. Gunners maana yake ni the Devil Masonic Weapon Company in British London. Wakimaliza kuunda zile bunduki, huwa washazitungia sheria, zitashikwa na wanajeshi ziende ziue wale watu wanaowataka wao. Wakimaliza kuziunda zile silaha, mahali wanapokwenda kuziweka underground, ambapo kuna electric fence kwa Kiingereza, mahali bunduki zinaishi kwa lugha ya Kiingereza ndio panaitwa Arsenal. Arsenal sio jina la klabu ya kandanda, ni jina la makao makuu ya bunduki. Ndio maana hiyo Arsenali ukiangalia baada ile neno Gunners utaona rubber stamp yao ni bunduki iko na tairi ngapi? Mbili. Hii ni klabu ya Freemasons na imeanza kuchukua damu za watu worldwide. Kila Arsenal ikifungwa utasikia watu wawili wameuawa, wamejinyonga. Gazeti ya leo inasema juzi baada ya Arsenal kufungwa na Blackburn Rovers Nandi ya Kaskazini, kijana mmoja alichomoa kisu kirefu kama hivi akamdunga mwenzake kikatoka na mgongoni. Mwaka jana wakati Arsenal imefungwa na Manchester, ndugu wawili kule Nairobi Embakasi walijinyongelea mbali wakajiua. Tulikwenda mpaka pale Embakasi tukawaona. Wakati huo tulikuwa Nairobi, tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawajajiua kwa ajili ya Allah, wamejiua kwa ajili ya klabu za kandanda. Haya ni matatizo ambayo yanadhihiri leo na tunayaona, lakini kwa sababu ya wakati, kwa sababu kesho pia tutakuweko, nitakuja kuchimba zaidi kwa undani zaidi mpaka nizungumzie waasisi wa klabu ya Devorshiper ya England inayojulikana kwa jina la Manchester United. Manchester United imeanzishwa mwaka wa 1854 na Myahudi mzaliwa wa Uingereza anayefahamika kwa jina la David Hedge. Saa hii anayemiliki hiyo klabu sio David Hedge, ni Yahudi lingine limezaliwa Uingereza ndio linamiliki, na iko na historia mrefu. 1987 Manchester United ilitoa damu ya zaidi ya watu 60 wakati walipokuwa wanakwenda kucheza fainali ya UEFA kule Germany pamoja na Bayern Munich. Ndege yote na maplaya na nani wote akhera wakawafagia. Kwa hivyo hayo ni yale ya ndani yaliyokuwa mengi. Yako mengi ya kuzungumzia haya, mpaka wanamuziki kina Michael Joseph Jackson, Mheshimiwa Jean Britney Spears, ni mafreemasons wote na wengineo. Kwa hivyo naomba maswali, naona ameshafika, tukaribishe maswali kwa ndugu yetu ili tuweze kuendelea. Bwana, habari yako mheshimiwa? Salamu za Kikenya.
Nzuri sana. Okay. Asante umenisalimia. Mbona unanipa kwenye maiki? Okay, asante. Okay, kwanza bwana mwalimu, ninaomba kwa sababu mimi nina mikono ya kushikia mic, ile hali ya kwamba unishikie, unisimamie, naomba tafadhali uwe pale na mimi nitawa.
Unajua, labda pengine hujaelewa utaratibu ulivyo. Nafikiri mihadhara yote huoni hivyo bila shaka, si ndio? Ni kwa sababu saa hizi unavyoongea unasikika kwa Radio Rahma direct, ndio hii microphone unayoiona. Kwa hivyo nitakuwa nakupa unaongea na mimi unanipa naongea, kwa sababu ni moja, si ndio kakangu mzuri? Kwa hivyo usijali, hii itakuwa siichukui, lakini hii tu ukiongea usiongee paka hii iweko, na mimi sitaongea paka hii iweko, ili mambo yaweze kuwa sawa. Jina lako naitwa nani rafiki yangu?
Mic mbili sasa. Anaitwa Toya mimi. Tena unanijua vizuri sana. Umesema ya kwamba nilikuwa kule Ukunda, sijafika Ukunda mimi. Aya, sawa.
Basi pole, labda nimekufananisha, nilikuwa nafikiri wewe ni Amos, kumbe ni Toya. Karibu sana rafiki yangu Toya. Dini yako dini gani bwana?
Okay, mimi nina imani ndani ya Yesu Kristo basi.
Asante. Mada ya leo mwalimu aliyotoa kasema kwamba Yesu si Mungu hata kidogo. Sijui wewe unaunga mkono ama unapinga.
Okay, wewe katika hali zako za kuwa hapa kama mwalimu, ungeona ni kuunge mkono ama ungeona ni kupinge?
Mimi ningesema ukatae na ukubali kwamba Yesu si Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa mtume wa Mungu. Tushakubaliana?
Kwa hivyo nikatae na nikubali.
Ukatae, usikubali kwamba Yesu ni Mungu, useme na ukubali kwamba Yesu si Mungu.
Kwa hivyo nikikataa nitakuwa nimekuja nifundishwe ama nimekuja kwa upinzani?
Sasa ukisema kwamba Yesu si Mungu nimekubali, ina maana we si mpinzani, wala hata ukisema kwamba ni Mungu haina maana pia we ni mpinzani. Hatukuja kushindana, bali tutakachokijua sisi tutakuwa twajua wewe unataka kufundisha.
Okay. Haya, asante. Mimi ninavyojua katika ufahamu wangu ni kwamba Yesu Kristo kabla hajadhihirishwa katika mwili alikuwako mbinguni na Mungu. Na kulingana na ukufunzi wako bwana mwalimu unavyofundisha watu wa Watamu ambao umepata privilege ya kukusikiza na pengine hata Kenya nzima inakuona, ni kwamba mimi sitakupinga vile ambavyo unasema, isipokuwa kama itawezekana niulize maswali.
Ndugu yetu anasema yeye hatotupinga, ina maana basi amekubali kwamba Yesu sio nani? Si Mungu. Kwa hivyo maadamu hatotupinga, basi utakuwa ndugu yangu umefanya uamuzi wa busara. Kwa hivyo unaruhusiwa kuuliza maswali yako, wala usiwe na wasiwasi wowote.
Okay. Yesu Kristo kama kwa mujibu wa mafundisho yako bwana mwalimu unasema kwamba Yesu Kristo si Mungu. To my question ni kwamba Yesu Kristo anasema palipo wawili au watatu kwa jina langu mimi niko pamoja nao katikati yao. Ambapo inamaanisha kabla hujachukua mic mwalimu, ni kwamba ibada ikifunguliwa siku ya leo hapa ama siku yoyote Alhamisi ama Jumamosi ama Jumapili ama Juma gani ile, hiyo saa hiyo ikifunguliwa na akitajwa pale katika gathering ya watu, yeye yuko, ikiwa ni Amerika yuko hapo, Kenya yuko hapo at the same time, na kama ni Kenya, Ethiopia at that same time yuko. If he is just a normal human being, how is that one possible?
Ndugu yetu ameona afadhali achanganya na Kiingereza vizuri pia. Mi nimesoma mpaka form 4 mpaka university, juzi nimemaliza nursery. Kwa hiyo Kiingereza changu ni international. Lakini kabla hatujaingia kwa Kiingereza ama lugha nyingine, naomba hilo andiko lililojengea hoja ulisome kwanza, alafu tuangalie ni Yesu anazungumza hapo ama ni Mungu. Hebu toa hilo andiko lililojengea hoja lisomwe kwanza.
Ukisema ya kwamba lisomwe ni kwamba haliko ama liko?
Andiko lipo, lakini wewe umelielewa makosa. Kwa hivyo naomba ulitoe tulisome, alafu uone ni Yesu ndiye anasema hapo ama ni Mungu mwenyewe.
Okay. Wewe unasema ya kwamba liko na mimi ninasema liko, na mimi nimekuambia wazi na hao watu wote wamesikia kwamba sikuja kushindana na wewe, kwa sababu unajua liko, unaweza kulitoa ama litoe mimi, kwa sababu kama nilitoe mimi lazima utakuwa unashindana na mimi, nikuelewe.
Sasa nadhani wewe ndio umeleta hiyo hoja. Kwa hivyo ni vyema, kwa sababu umejenga hoja bila kusoma maandiko. Sasa watu hawajaamini wengine hilo andiko lipo ama halipo. Kwa hivyo wewe uliyeleta hiyo hoja, toa wewe, lisomwe, tujue ni Yesu ama ni Mungu anasema hapo. Usiogope mheshimiwa, pole pole, slowly by slowly, slowly but surely. Ngoja kidogo, anaendelea kupekua pekua, tulipate liko wapi mheshimiwa Toya, ili tujue sasa ni Yesu anasema hapo au ni Mungu anasema hapo. Wasikilizaji, naomba mtulie kimya, musikilize kifungu gani na ni kitabu gani.
Okay.
Nashukuru bwana mwalimu kwa sababu huu mjadala unaenda systematically na naona kwamba huu ni tofauti na ile mihadhara mingine ya kupokonyana mic na kadhalika na kushindana kutupiana maneno. Hilo andiko liko hapa. Mimi si mjuzi wa maandiko, lakini angalao na mimi naweza kuangalia nikaona. Na ukisema kwamba mwalimu ulikuwa umeenda university, mimi sijasoma, lakini angalao watu nao waone. Me I'm not a graduate of any university. Okay? Okay. Mathayo 18:20, Yesu Kristo anasema, alafu nitaeleza hii point na nita emphasize vizuri sana kwa lugha ya Kiswahili. Okay? Anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja nami nipo papo hapo katikati yao. Kabla hujachukua mic mwalimu, tafadhali na kuomba. Anasema Yesu Kristo ya kwamba palipo wawili au watatu kwa jina lake, na hii sifa tunaiona kwa Mungu kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuwa mahali pamoja, anaweza kuwa kila mahali wakati mmoja. Yani kwa lugha ya wale wenzetu wanasema kwamba he is able to be everywhere at the same time. Na Yesu Kristo hapa anasema ya kwamba kwa maana walipo wawili au watatu kwa jina lake, yeye naye yuko hapo, ambapo inamaanisha ya kwamba kama ibada imefunguliwa Kenya, Lamu kule, ama Italy, sijui pande gani, na Amerika, Canada, Jumapili saa 4 yuko hapo, the same same person. Ndio nauliza, how is that possible ikiwa Yesu Kristo is just a normal human being?
Sante sana kwa swali lako. Anauliza, Yesu anasema ya kwamba wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu na mimi nipo hapo. Sasa Yesu alipozungumza hayo maneno, si yeye anayeongea, yeye ni chombo tu Mungu anamtumia ili uje kujua yule aliyekuwa anaongea pale ni Mungu kwa kinywa cha Yesu. 5:30 Yohana.
5:30 kitabu ni cha Yohana inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kwa hivyo Yesu yale maneno aliyoyasema ilikuwa ni Mungu anaongea direct kwa kinywa chake. Anasema nanyi mlipokusanyana wawili watatu kwa ajili ya jina langu, yaani Mwenyezi Mungu, na mimi nipo. Ila aliyetumiwa kama chombo cha kuongea hayo ni Yesu tu. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anazungumza hayo maneno si yake, ni Mungu ndiye aliyemfunulia yakaja direct kwamba Yesu waambie wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu mimi Mungu, na mimi niko pale pale. Kwa hivyo si Yesu atakuwa hapo, ni Mungu ndiye atakayekuwa pale. Una lingine?
Okay. Haya maneno Biblia inasema pole pole, twende pole pole mwalimu. Ukitaka kesho nije ni sawa, ukitaka nisije sitakuja. Wewe umesema waambie. Biblia inasema ya kwamba tusiongeze wala tusipunguze. Okay? Ukasema wewe Mungu alisema ya kwamba uwaambie. Sikuyasoma mimi maneno hayo mwalimu, tafadhali please.
Sante sana rafiki yangu. Anasema vile nimesema, Mungu anamwambia Yesu waambie, anasema yeye hajasoma, lakini ngoja nikusomeshe Yohana 17:3.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Subiri. Kwa hivyo hapa tunaarifiwa Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, sio wanijue mimi Yesu, mimi ndio Mungu wa pekee tena wa kweli. Wakujue wewe, na anayeongea ni Yesu, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu ni mtumishi ametumwa na Mungu, ndo akasema siwezi kusema neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo ninavyosema na kuhukumu watu. So ni Mungu ndiye aliyemwambia Yesu sema maneno haya ya kwamba wawili watatu mnapokusanyika kwa ajili ya jina langu mimi Mungu, mimi niko hapo. Kwa hivyo aliyekuwa anatumika kama chombo ni Yesu, lakini maneno hayo ni Mungu mwenyewe anaongea direct kwa kinywa cha Yesu.
Alete mic. Biblia katika kitabu cha Torati inasema, katika kitabu cha Torati mlango wa 31, Mungu anamwambia ama katika kitabu cha mambo ya wakati, mambo ya Walawi, Mungu anasema nena wewe na wana wa Israeli na uwaambie. So it is God commissioning Moses to speak. Sasa hapa hasemi nena wewe uwaambie watu. He is speaking as a person. Yani anaongea yeye kama mtu. Okay? Na nimesema ile aya ambayo umetoa mwalimu, tafadhali, umetoa aya ambayo inaonyesha kwamba Yesu Kristo si Mungu. Na mimi nimesema kwamba sikatai vile ulivyosema, lakini nitauliza swali. Yani Kristo ana uwezo wa kuwa kila mahali wakati mmoja. Sikukwambia hapa nimekuja ku nullify mada yako, hapana, ni kwa upande wako, lakini na swali. Ndipo nikasema ya kwamba kama Yesu Kristo ni mtu kama kawaida, basi angewezaje kuwa kila mahali wakati mmoja?
Waislamu, sijui kama mnamuelewa. Sijui kama mnamuelewa huyu bwana. Mimi sidhani kama unaeleweka kaka. Ni kwamba Yesu hawezi kuwa sehemu 10 kwa wakati mmoja, hana huo uwezo. Yeye sio Mungu. Hata siku ya kiyama yenyewe haijui. Umeona bwana? Hebu naomba unifungulie 24:36 Mathayo, alafu nipigie 20:20 Mathayo. Uone unampa cheo Yesu ambacho hakiwezi. Yesu ni mwana wa Mariamu, si yeye ati ni Mungu. Haya, kama ni Mungu sikiliza 24:36 Mathayo.
24:36 Mathayo inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Maandiko yanasema habari ya siku ile ya kiyama na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walioko mbinguni hawajui kiyama ni lini, na mwana, yani mwana wa Mariamu, yani Yesu pia hajui, ila Baba peke yake ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa ni Mungu gani huyo asiyejua siku ya kiyama itakuwa lini? Wewe unasema ni Mungu. Mungu anakosa kujua siku ya kiyama itakuwa lini? Lakini Yesu anasema mi sijui kiyama itakuwa lini. Mwisho 20:17 Yohana, alafu nimpe maiki rafiki yangu ajitetee. Naona unacheka. Haya, karibu.
20:17 Yohana nasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Alafu wewe unakuja unatuambia yeye mwenyewe ndio Mungu. Tukuelewe vipi mheshimiwa? Hii kitu itakuwa haiwezekani. Na kama leo utapinga maandiko ya Mungu, pinga leo tujue wewe ni mpinzani na ni mpinga Yesu wewe. Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Alafu wewe unakuja unatuambia Yesu ndio Mungu mwenyewe. Tukuelewe vipi mheshimiwa? Kwanza kabla hatujaendelea na ndugu yetu, hebu Waislamu tuone tuko wangapi kwanza hapa. Nione mkono juu. Teremsha mikono chini. Nataka niwaambie Waislamu ya kwamba kuna jambo la muhimu sana lazima tuambiane. Na hili suala ni Waislamu wote waweze kuchangamka kama majukumu yao. Kwanza Waislamu yatakamfahamu kitu hiki kimoja, ya kwamba saa hii kuna watu ambao wamezuka wanaoipiga vita kiwango kikubwa sana hii dini ya Allah.
Na hili kundi linaitwa Hizbul Masihi International, ni kundi la Wakristo walioisoma Qur'ani kwa Kiarabu, na mmoja anaitwa Reverend Adam Muhammad Al-Haj, wa pili ni Evangelist Yusuf Abdi, na watatu anaitwa Pastor Ismail. Umeona eh? Hawa wote ni katika wale ambao wanaipiga vita hii dini ya Allah na wanazunguka every corner, wanaisoma hii Qur'ani kwa njia ya mlango wa nyuma. Juzi wamekuwa katika mji wa Loitoktok, boda ya Kenya na Tanzania, wakawa wanamwambia imamu wa msikiti, Mtume Muhammad alikuwa Mkristo na haijulikani nani aliyemsilimisha. Sikiliza, alafu akawa anatoa aya. Usione wanaongea hivi, walitoa aya katika Suratul Al-An'am sura ya 6 aya 14. Allah anamwambia Muhammad, qul, sema, inni umirtu an akuna awala man aslam. Tafsiri inasema, sema we Nabii Muhammad, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ni aya na hiyo ndio tafsiri. Wakamuuliza imamu, Mungu alimwambia Muhammad asilimwe, lini alikuja akasilimu? A. B, nani aliyemsilimisha? C, kabla ya kusilimu Mtume Muhammad alikuwa dini gani na jina lake alikuwa anaitwaje? Shekhe, hapo nilikuwa naona wengine wanaanza kutoa udhuru, wanamwambia Sheikh Abubakar, inshallah wallahi kidogo hali yangu ya mafua imezidi, kwa hivyo tutaonana baadaye, naenda kidogo katika haja gea mitini. Tulibaki peke yetu kwenye uwanja tukamlilia Allah, na Allah akatupa jawabu katika Suratul Bakara aya 131, jawabu ambalo halitaki kachumbari wala kitunguu. Tungenyamaza msikitini. Pili, wakawa wanasema Mtume Muhammad anaipinga Qur'ani si mtume wa kweli. Aya ikatolewa bwana, sura ya 4 aya 3, Allah anasema fankihu ma taba lakum minal nisaa mathina wa thulatha wa rubaa. Wanasoma Kiarabu. Mungu anasema uoe mwisho ni wake wanne, wakivuruta Sahihi Muslim, wakatoa hadithi pale ndani inasema Mtume Muhammad kaoa mpaka wanawake 11, hadithi sahihi. Wakambandika imamu swali, wakamwambia tuambie, Mungu amesema mwisho ni wake wanne na Qur'ani imemteremkia Muhammad. Muhammad huyo ndiye kaoa mpaka 11. Si yeye huyo anaipinga Qur'ani, huyu ni mtume wa vipi huyu? Inna lillahi. Hali ya kuwa jawabu liko katika Suratul Ahzab sura 33 aya 50. Allah amempatia ruksa Muhammad ya kuoa hata angetaka wanawake 100. Ruksa, lakini kwake yeye peke yake, si kwa Waislamu wote. Asa Waislamu tumekaa tumenyamaza, dini inapondwa, vijijini dawa hatupeleki, tumekaa tu inshallah, wallahi maulidi ni bid'a, lakini mpunga ndio sunna, Al-Fatiha. Harakati hatufanyi, kazi yetu kulala tu. Umeona bwana, tukikaa hivi kila mtu ana kilo yake ya gomba hapa miraa, anangojea saa 12 aingie kibandani, angalia Manchester zitafungana ngapi. Na ukimwambia Muislamu leo miraa ni haramu, hataki. Siku ya Yaumul Eid Wameru wameondoka na milioni 17 na laki 5 pesa za Waislamu walizonunua miraa Mombasa, kilo ilikuwa 3000. Nilipokuwa Meru mimi town, naingia ili niende Maua, nimefika pale msikitini nimeswali, nimeteremka Maua Junction, naingia kulikuwa na donation kubwa ya kujengwa kanisa la Methodist. Chairman wa wauzaji wa miraa Mombasa yuko pale, chairman wa wauzaji miraa Nakuru wameletwa, chairman wa wauzaji wa miraa Kisumu yuko pale. Tena anatangaza akasema, siku ya sherehe Mombasa tumeuza miraa ya milioni 17 na laki 5 zimekwenda na Wameru, pesa zenu zimeenda kujenga kanisa. Leo Muislamu ukimwambia miraa ni haramu, anakuambia shekhe, marungi si haramu, ni makruhu, lakini si haramu. Yani ili Muislamu ajue miraa ni haramu, anataka apewe aya kwenye Qur'an imeshuka kitajwidi, sio itashukishwa na Jibrili yupi, inaosema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim fa innal marungi al haram wal kangeta wal kholombo wal giza wal nyambene al haram. Ndo ateme pu kweli, sasa hii haifai, ni haramu. Waislamu tunataka pesa ya kunusuru dini ya Allah. Tunakwenda vijijini kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah.
Leo kwenye mfuko wetu Waislamu tunataka tuweke shilingi 10,000 hapa, na hatukwambii mtu mmoja zote toa. Waislamu tulioko hapa tukitoa shilingi 100 moja si tulioko hapa itakuwa imekamilika na hakuna tatizo lolote, na tutaweka mfuko wetu. Siku tukimaliza tunapiga za huko ndani ndani kuwapelekea la ilaha illa Allah. Naomba Waislamu kwa ajili ya Allah, Waislamu 100 tu, wasilete pesa nyingi, walete shilingi 100 tu. Na kama Muislamu unayo na umeibania unaizuia, na hapa inahitajika, Allah amekuwekea moto wako. Anasema wailul likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malan wa addada, ole wake anayesengenya na mwenye kukusanya mali na kuyapigia hesabu. Hebu nipate mujahidina wa kwanza amkopeshe Mwenyezi Mungu shilingi 100 tu. Mujahidi wa Allah, tembea katika ardhi ya Allah, toa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atakulipa. Barakallahu fikum. Mujahidi wa kwanza amekuja. Barakallahu fikum. Mujahidi wa pili amefika hapa. Waislamu muje hapa hapa, wekeni kofia. Waislamu sote tuje hapa. Barakallahu fikum. Mujahidi wa tatu. Basi kama Waislamu tulivyofahamishwa ni kwamba ndugu yetu amekuja anataka kusilimu tu. Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa James Nyawa.
James Nyawa. Wewe ni Mkristo?
Mimi nilikuwa Mkristo kwa muda wa kama miaka 7 alafu nikawacha.
Asante. Anasema yeye alikuwa Mkristo kwa muda wa miaka 7 lakini akawacha. Saa hii umeamua kusilimu.
Nimeamua kusilimu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Kuna mtu amekuahidi pesa?
Hakuna.
Umeamua mwenyewe kusilimu.
Nimeamua mwenyewe kusilimu sababu ya kusikiza habari hizi zinazoongeleshwa hapa, na nilikuja wakati mmoja nikiwa mfanyikazi hapa hapa Watamu mjengaji, nikiwa na shani, nikaja nikawaona mkihubiri hii. Sasa mi mwenyewe katika Biblia nimeshalitawala vizuri na nina theory fulani ambayo nimeipitia, kwa saa hata ile ya kuambiwa kwamba Yesu alikuwa akiingia masinagogi, si kanisa. Wakristo hawatawadhi kwa kutumia maji, wanavaa makoti na kuenda kwa kanisa hiyo na kuimba, sio ati kama vile Yesu alivyokuwa akifundisha wale wanafunzi wake. Na
Takbira! Allahu Akbar. Kwa hivyo kaka, utafuata maneno nyuma yangu. Sema bismi
Bismillah
Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja,
Mwenyezi Mungu mmoja, ambaye
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu wala hakuwa Mungu,
wala hakuwa Mungu, na mpango wa kuwa Mungu pia haupo,
na mpango wa kuwa Mungu pia haupo, bali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
bali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala si mtoto wa Mungu.
wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbira!
Allahu Akbar.
Kwa hivi sasa alhamdulillahi rabbil alamina, kabla hayachagua ile jina, kwa hivi sasa ndugu yangu, tumetukua sisi Islamu kwa niaba ya Watamu ya Islamu, tuko tayari kukusomesha, Tuko tayari pamoja na wewe. Sasa wewe umekwisha kuwa ndugu yetu Muislamu, tuko pamoja na wewe kwa kila kitu. Shida yako ni yetu na yetu ni yako. Sasa unachagua ile jina unapenda wewe mwenyewe. Nashukuru.
Asante mzee wetu Shos. Unasema ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Naitwa James.
James. Asante. Ungependa jina gani mzuri la Kiislamu? Kwa sababu Uislamu una majina mazuri. Utasikia Salim, yani amani. Ramadhani, mwezi mtakatifu. Hussein, kitu kizuri. Utasikia jina kama vile majina mazuri mazuri ya Kiislamu, Bilal, majina kama vile Ali, Abubakar. Ungependa jina gani mzuri la Kiislamu ambalo mwenyewe unajua hili ni mimi nikiitwa, naam, ni mimi lazima niitike kwa heshima? Ungependa jina gani zuri la Kiislamu?
Salim.
Salim. Takbir. Kachagua jina Salim, yani amani, peace. Kwa hivyo ndugu yetu umekuwa Muislamu, na saa hii tutakwenda na wewe msikitini tuanze kumwabudu Allah. Tumwabudu nani?
Allah.
Asanteni. Kwa hivyo nadhani Waislamu time zimefika, tuombe dua ili tuweze kufunga mkutano. Ustadhi, naomba tuombee dua ili tuweze kufunga mkutano. Watu wasubiri dua, tusiondoke.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa barik alayhi. Allahumma yassir lana wa jami'al muslimina suluku tariq aljanna. Allahumma thabbitna ala alhaqqi wa tawaffana alayhi. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa jami'al muslimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahl wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahl faj'al umurana kullaha sahlan ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.